Tindikali na mapicha picha rohoni, tena unahila sifa kunizika ngali mzima, tena unaonaga sifa niwe mfu wangali na hema eh. Na hema, na hema, na hema, na hema. Sawa, mwenda kwao hapotei nalo linapita tu, mwenda kwao hapotei nalo linapita. Sawa, mwenda kwao hapotei nalo linapita tu, mwenda kwao hapotei nalo.
Jessica, umekuwa na moyo wa ajabu mno kwangu. Hivyo niseme nashukuru kwa kila kitu ambacho umekifanya.
Huna haja ya kunishukuru sana Ram. Zaidi mshukuru Mungu.
Baada ya kumshukuru Mungu, wa pili anayefuata ni wewe. Hivyo nina kila sababu za kusema nashukuru kwa sababu umeonyesha upendo mkubwa sana kwangu.
Mbona ni kawaida tu.
Wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Niseme nakupenda sana Jessica.
Nakupenda pia Ram. Vipi lakini mama anaendeleaje?
Mama ni mzima kabisa.
Ukiongea naye msalimie sana.
Mama yangu ni mtu mwenye udadisi mkubwa sana. Hivyo atataka kujua kwamba aliyemsalimia ni nani.
Utamwambia ni rafiki yangu wa karibu.
Ram, cha kwanza kabisa samanini kwa kuwavurugia mazungumzo yenu, ila nilikuwa na shida sana na wewe Ram ya kuzungumza na wewe.
Tunaweza tukazungumza hapa au?
Hapana Ram, inabidi tutoke kidogo, ni vitu ambavyo kidogo ni serious kidogo, tutoke kidogo tukazungumze.
Sawa Jessica, basi tutawasiliana basi.
Aya sawa, baini.
Haya, poa.
Jessica, samahani.
Pale mvua.
Unajua sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana ambao nauona kati yako wewe na Jessica. Ila kiukweli sasa hivi mapenzi yenu yamepamba moto sana.
Shunda, Mimi sasa hivi siangalii sana mahusiano. Yaani mapenzi ni kitu gani, Shunda? Yaani mimi sasa hivi kitu ambacho na focus nacho sasa hivi ni elimu. Na focus zaidi kwenye masomo kwa sababu naamini ndio msaada kwangu. Jessica ni rafiki yangu tu.
Unajua Ram, sasa hivi haina haja yoyote ya kunificha kwa sababu wewe ni kama rafiki yangu, sio rafiki tu bali hata ndugu yangu. Kwa hiyo Ram, sioni haja ya wewe kunificha kitu kama hiki. Unatakiwa uniambie ukweli. Mimi sio kama wale wengine ambao ukiwaambia wanaenda wanabwabwaja mtaani. Mimi ni rafiki yako, nitakutunzia siri yako. Kwa nini hutaki kusema ukweli?
Shunda, kwanza hapo unakosea. Kwa sababu unaposema mimi nakuficha vitu vyangu, yani hapo unakuwa unanikosea kabisa. Wewe mtanange wa Viki na mimi uliufahamu kabla ya mtu yoyote yule. Hakuna ambacho nilikuficha. Kaka, mimi leo hii ningekuwa ni mtu wa kuficha mambo yangu, mimi sidhani kama ningekuwa nakueleza mambo yangu. Nisingekueleza jambo la Viki, lakini nilikufuata nikakueleza kwamba 1 2 3 kimetokea hiki na hiki na hiki. Sasa naanzaje kukuficha wewe?
Hebu angalia sura yako. Angalia nywele zako. Kuna utofauti mkubwa sana. Wewe wa sasa hivi ni tofauti na wa kipindi kile. Unang'aa, unapendeza kiasi hiki. Tangia ukiwa na Jessica. Yaani Jessica kuna mambo ananani hapo.
Nataka ufahamu kitu kimoja leo. Sio kila mwanamke anayekuja karibu na maisha yako ukazani labda anahitaji kuanzisha mahusiano na wewe. Wengine wanakuja kwenye maisha yetu ni kwa sababu wanahitaji urafiki tu na sisi. Hivyo chunga sana usimpoteze rafiki mwenye thamani kubwa kwa kumhitaji kimapenzi.
Unajua leo nime Hello Jessica.
Ram, mambo?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa. Umekula?
Bado sijala.
Fanya hivyo basi, hakikisha uchelewi kula.
Okay, usijali, nitakula muda si mrefu.
Alafu Ram, basi nitakupigia baadaye.
Mbona umekatisha maongezi?
Sio muhimu sana.
So muhimu sana. Watch out.
Mambo ya Jessica. Alafu unasema kwamba eti sio, yaani Ram usinifie, unajua mimi sio mtoto mdogo. Hivi vitu navifahamu tu. Lakini kiukweli kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza sana kwako, ambalo ulizungumza kwamba si kila mwanamke ambaye anakuwa karibu yako anahitaji labda kuanzisha mahusiano. Hapana, wanaume wengi sana tukiona kwamba mwanamke yuko karibu yako, unaona kwamba anakuhitaji au anakupenda. Kwa hiyo tunakuwa na hisia ambazo ni hasi. Lakini kumbe hawa wanaweza kuwa ni marafiki zetu, wanaweza kuwa ni dada zetu, wanaweza kuwa ni ndugu zetu, huyo washauri wetu, vitu kama hivyo nimejifunza. Lakini kwa hili la kwako wewe na Jessica, aha, hapo baba hapo. Hapo unidanganyi hapo. Hapo.
Kaka, hisia zako tu zinakupeleka mbali, lakini kwa sasa mimi napiga mstari hapa katikati.
Mimi napiga tiki.
Umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe.
Mi pia nimeshinda salama, lakini nimejaribu kupigia simu yako inatumika sana.
Ni kweli muda huo nilikuwa naongea na baba.
Babako?
Hauamini au?
Hapana Jessica, simaanishi kitu cha design hiyo. Nakuamini sana mpenzi wangu.
Ila nini? Kwa hiyo mimi nisiongee na babangu?
Ndio, lakini ni haki yangu kuuliza kwa sababu wewe ni maisha yangu.
Sawa. Nikwambie kitu?
Niambie mpenzi.
Nimechoka sana leo, tutaongea baadaye.
Okay, basi nikutakie jioni njema yenye mafanikio. Mwenyezi Mungu akulinde. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda, bye.
Yaani huyu mwanamke simuelewi kabisa. Yaani kama swala nimejiingiza kwenye kundi kubwa sana la simba.
Unamaanisha kitu gani?
Yaani kuna mwanamke nimeingia naye kwenye mahusiano lakini sasa hivi hanijali kabisa.
Yule analia kafumania, yule ameachwa analia, hata statasi hazinikomoi. What about the true love? What about the nice word you said to me? What about the kisses? What about the touches? I'm away. What about the sawa sawa sawa? Mwenda kwao hapotei,